Mtume Nabii Musa. Allah akamaliza akasema, wa hadha albaladi alamin, ninaapa kwa mji wa amani, mji wa Maka. Katika mji huu Allah alimpa utume Bwana Mtume Muhammad. Allah anapokea pia kitu kinakuwa na ibra na mazingatio. Baadhi ya miti hiyo imetajwa kwenye Qur'an. Baadhi ya miti hiyo walipumzika mitume na manabii katika miti hiyo. Baadhi ya miti hiyo waliitumia mitume ya Allah, Musa alayhi salam, Yunus alayhi salam, na baadhi ya miti hiyo waliitumia mpaka masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Ile miti inachanganywa, yale matunda yake huchemshwa, huchujwa. Baada ya hapo mwisho huchanganywa, hupatikana kitu kinaitwa zaitul ahmar, kwa maana mafuta mekundu yenye kuponya kwa amri ya Allah. Ni moja ya silaha ambayo shekhe anatembea nayo. Akampa yule mama wale Tanga tangamano mafuta haya mekundu. Kama shekhe ataamua kuyaleta hapa, na ameagiza kwamba shekhe ametueleza kwamba ameagiza uwaambie Waislamu kama itawapendeza atayaleta hapa. Sema insha Allah, yakiletwa hapa, na nitamwomba ahadi hii aitimize. Sema insha Allah, yakiletwa hayo mafuta mekundu. Ndio maana daktari akasema kwa daktari kwamba kama kuna mtu anafanya kazi ya uwanga, habari kwake juu. Yakiletwa hapa kwa uwezo wa Allah, yakafunguliwa hayo mafuta mekundu, alafu ukawekewa tone moja kwenye mkono, ukapakaza kwenye paji lako la uso, ukawa unatembea barabarani taratibu, unatembea mita 100 mbele, kama anakuja mwanga au mchawi, la haula wala quwwata illa billah, lazima ageuze alikotoka. Hayapatani kabisa na uchawi. Jifanye unamuita ili umkomoe. Mama Mbonde, nisubiri mara moja shosti. Akusubiri huyo. Nasikia shosti baadaye. Baadaye bwana, baadaye. Anajua balaa lake. Hayapatani kabisa na uchawi. Au kama utawekewa mkononi ukasema nataka wanga wote wa maeneo haya waje hapa, watakuja watu kucheza ngoma hadharani, che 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 hapa. Au wanga waitwe wasiitwe?
Waitwe.
Mbona sauti ndogo? Waitwe wasiitwe? Wanaosema waitwe mikono juu tuwaone kwanza. Nyosha vizuri, sio nusu mlingoti. Waitwe wasiitwe?
Waitwe.
Hakuna shangazi yako. Umbea tu, tushusheni. Tuseme la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Shekhe ameyafanyia visomo vya aina 17, 14 vya kubatilisha kila aina ya uchawi. Ukiwekewa tone moja kwenye ulimi, kama unapaapaa usiku na ungo, utaropoka yote unaowafanyia watu usiku. Unaniangalia? Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Na shekhe atayaleta. Sema ni inshallah.
Insha Allah.
Amesema kesho atayaleta, atayatumia hapa uwanjani. Uone muujiza wa Qur'ani, uyaamini haya tunayokuambia. Kuna watu kesho watakuja wagonjwa hapa, lakini wataondoka wazima kwa amri ya Allah. Kuna watu kesho watatapika hadharani, yakifunguliwa tu hapa hapa, yakafunguliwa harufu ikasambaa. Kuna watu kesho watatapika wanapokula usiku. Kuna watu kesho watashika matumbo yao. Kuna watu kesho insha Allah watashika koo zao. Kuna watu kesho watawashwa. Kuna watu kesho watacheka, kinachowachekesha hakieleweki. Kuna watu kesho watu watalia, kinachowaliza hakijulikani. Kuna watu kesho watahisi vichwa vinawauma hapa hapa, wala haupakazi, yakifunguliwa tu yakawa wazi.
Naangalia dadi. Dadi. Dadi je? Hao watakaocheka afu kinacheka.
Hayapatani na uchawi. Kwa amri yote akampa yule mama. Alipompa yule mama akamwambia atumie siku 21, hazikufika. Ilipofika siku ya sita, mama alipotumia kupakaa tumboni, na kiasi alimwambia atumie kwenye maji ya uvuguvugu kwa kunywa ndani ya siku 3, hazikufika siku 21. Ilipofika siku ya sita, mama akaanza kulalamika, tumbo, tumbo, tumbo. Mama analia kama mtoto wa miaka 3. Mara hii mama akawa anaomba msaada, nipelekeni msalani. Aliposhikwa mikono kusindikizwa msalani na akina mama wenzake, subhanallah, alipolikaribia tundu la choo hakuweza kulifikia.
Akavalisha nguo zake kwa ajili ya stara. Mama hakutoa haja kubwa, akili yake na dhana yake ana haja kubwa, lakini mama hakutoa haja kubwa. Mama alitoa kitu cheupe mfano wa ngumi yangu kupitia tundu la haja kubwa, mfano kama wa kitenesi au mpira wa makaratasi ule mdogo dogo. Kile kitu kilipofika chini ya ardhi kule chooni kilipasuka. Ajabu nyingine ambayo siwezi kuisahau, huenda mpaka ninaingia kaburini, kile kitu baada ya kupasuka kikaanza kutoa wadudu wadogo wadogo, mfano ile mipunyepunye.
Mayu. Shikamoo. Salama.
Nimesimama kwenye ardhi ya Mwenyezi Mungu, Allah anayejua haya kiundani.
Kwema kwema.
Mama alipiga ukelele wa ajabu na kufa, majirani wote walidamka, kuna nini? Ikainuliwa simu, mama analia, wanaume wanatetemeka walichokiona, wanatamani kuikimbia nyumba. Ikainuliwa simu kumpigia shekhe na viongozi wake kupewa taarifa hizi. Angalia maajabu, shekhe hakuwa na wasiwasi wala hakustuka. Alichowaambia, hayo niliyatarajia kwa amri ya Allah. Nilipompa ile silaha ya mafuta mekundu niliyatarajia hayo. Huyo mama hakuwa na ujauzito wazee, anawaambia wale wazee, yule mumewe na wengine, huyo mama wazee wangu hakuwa na ujauzito. Huyo mama alifanyiwa sihiri, alifanyiwa uchawi, alifungwa miaka 3, hakuwa na ujauzito. Huo ni uchawi, fukieni ardhi. Hapa ninapozungumza mama hana ujauzito, hana mtoto, na tumbo limerudi kama zamani. Tanga mjini mwaka.